Bwana, mbona ni hatari? Ngoja, mimi naomba hiyo mpe yule.
Sawa.
Mpe mwanangu.
Na iye.
Ehe. Ehe. Afu DJ Lisa, lirudie hilo afu watuimbie hapa live.
Kuna biti.
Hivi biti mmebeba?
Biti tutakuwa nayo biti bando.
Bando biti unayo? Ipo kwa
Hatuna eh?
I loop.
Au unaweza kuiloop?
Ipige hivyo hivyo ataifatisha. Twende nayo.
Au unaweza kuiloop?
Hatari bwana, anaitwa Bando MC akiwa na mwanangu kabisa Dawe
Da
The way.
Star. Dawe Star.
Dawei.
Dawe Star.
Dawei, Dawei,
Bwana.
The way star.
Dawei.
Tuko na Dawe Star hapa.
Dawei.
Chupa linaitwa Sagodi na umo ndani bwana umembless mdogo wako Dawe Star.
Sagodi.
Mimi nimekuwa namuona sana mwanangu.
Sure.
Tumekuwa tunaongea sana. Bwana bro, sasa tunafanyaje?
Mwisho wa siku kaenda mjini.
Naambia tulia. Kuna kitu nakiona nataka nije kukiona, afu tukipeana nafasi tunakuwa tunaondoka.
Ila tumekiona.
Kabisa.
Tumekiona hapa kwenye Sagodi.
Umekiona kweli?
Tumekiona. Ameua sana, ameua sana sana, amekanyaga sana.
Kanyaga sana.
Tuanzie hapo. Tuanzie hapo hapo kwanza. Ilikuwaje na mpaka ukakutana naye na ukaona mdogo wangu ngoja na fanya mpango kwanza unifanyie unyama humo ndani afu tuondoke kwa pamoja.
By the way, for first time nimekutana na Dawei, nimekutana naye Next Level Music kwa Rayvanny, ambapo mimi nilikuwa nimesign na yeye alikuwa amesign pale.
Wote mlikuwa mmesaini kwa Rayvanny?
Usaini pale.
Yeah, wote tulikuwa Next Level Music.
Bwana, Vanny Boy alikuwa na hasira.
So for first time ndo nakutana na Dawei, na tumekutana, alinikuta nimefanya verse ya kwanza wimbo wangu wa Mento, ambapo nimemshirikisha Dayo, wimbo wako pendwa sana.
Okay. Sawa kabisa.
Alipofika akaupenda, akafanya ile chorus. Lakini baada ya hapo mimi nilikuwa nimetoka pale kwa Rayvanny. Wakati nime log out pale, nikataka kutoa ule wimbo. Nilipomshirikisha dogo akaniambia bado ana wait kwa Rayvanny na nini, kwa kutoa haitowezekana. Nikamtafuta Mangi, nikatia mtu mwingine kwenye chorus, tukatoa wimbo.
Akaua. Okay.
Kwa hiyo nyewe mlikuwa wote pale kwa Vanny Boy kwamba mnataka mpige. Mmeshapiga wino hapo kabisa?
Hapana.
Au ndo ulikuwa kwenye process maongezi mengi?
Tulikuwa kwenye process, lakini unajua mipango sio matumizi.
Mambo yakaenda sivyo ndivyo.
Of course.
Kwa hata mmoja wenu hakulamba dili hapo.
Hapana.
Au mlikimbia?
Mipango haikuwa rafiki. Yeah.
So wakati uko studio, ulikuwa naye studio?
Tuarudi hapo.
Wakati natengeneza wimbo, yeah, nilikutana naye studio.
Au ulikutana naye?
Na kwa sababu haikuwa plan, hata mimi haikuwa planning kwenda kufanya wimbo.
Ila mkupanga kwamba mnaenda studio kwenda kufanya.
Nilikwenda kukutana na feeling, tulikuwa na mitikasi mingine kabisa.
Okay.
Nimefika pale nikawa na hii verse. Baada ya kupitia sekeseke langu la Segelea, hii verse niliandika mabusu.
Ulivyokuwa ndani.
Yeah, verse ya kwanza ya wimbo niliandika mimi nikiwa mabusu.
Bwana
Okay.
Yeah, ikawa central pale.
Du.
Kwani kule Central kitu gani ambacho mpaka ukaamua uandike? Labda kuna vitu ambavyo vilitokea pale.
Umesahau.
First of all, nilikuwa nimewaza kuquit muziki cha kwanza kwa sababu ya kabisa huwezi amini, kwa sababu nilikuwa najitahidi sana kutengeneza idea ambazo zitaenda kuishi katika jamii na kuleta muziki mpya.
Hiyo uhakika?
Lakini muziki huo huo wakati na create kitu kipya kwenye game, huo huo muziki ndio kuniletea matatizo. Kwa hiyo nikaona niache kabisa game, niende Shinyanga nikalime na nini, hivyo ndio nilikuwa nimefikiria mara mwisho.
Da.
Kwa hiyo nilipofika mle nikakutana na watu washakutana na mikasa mikubwa kuliko mimi.
Okay.
So nikafikiria hizi ni changamoto tu ambazo zipo. Kwa hiyo nishukuru kwa nafasi nilionayo na watu wengine ambao niko nao pia hawajawahi kuacha, hawajawahi kuwaza wa quit life au wa quit kitu chochote kwenye maisha yao, ila wamechukulia kama ni changamoto. Tatu nikaweza kudedicate wimbo huu kwa watu wote wa mtaani ambao washapitia vitu vingi vikubwa lakini leo wamesucceed.
Okay, labda tuwakumbushe hapo Bando MC, hiyo changamoto ambayo ulipitia. Nadhani ilikuwa ni kuvaa sare za jela za wafungwa zinafanana na wafungwa na kutumia kwenye video jeshi la magereza kwenye video yako.
Zinazofanana na jeshi la magereza. Yeah. Yeah.
Ilikuwa kuwaje? Yani ilikuwaje the moment mpaka unakuja unashikwa unawekwa ndani? Yani ilikuwaje kuwaje? Tupe hiyo historia hapo kidogo.
Nilipokea simu asubuhi, yani kama saa 12 hivi asubuhi alfajiri, anipigia simu Kontawa. Ya kwanza nilipuzia kwa sababu nilikuwa najua Kontawa lazima ananiambia wewe goma letu liko nafasi ya 4 na on trending YouTube. Na wakati mimi nilikuwa najua hicho kitu. Always mimi nalala asubuhi, kwa hiyo nikajua huyu lazima ananipa taarifa hizo. Nikaona simu kama 3 4 zimezidi. Ikabidi mpokelee. Akaniambia bwana, mimi niko hapa Central, nitakuwa nifike asubuhi saa 1 ila nimefika saa 12. Unahitajika. Nikamwambia kuna issue gani? Ngoma yetu na matatizo ile. Kwa hiyo tumeitwa, watakuja kukuelezea huko. Nikamwambia haina noma. Moja kwa moja ikasense kuna kitu kitakuwa kiko sawa. Nikapitia mashairi, nikaona mashairi mbona yako sawa? Nikawaza video nini hivyo. Nikamtumia message Kontawa, akaniambia mwanangu, changamoto ni sare hizi.
Moja kwa moja mimi nilipotoka tu home nataka kwenda Central, nikapigiwa simu na Basata, atakuwa uje kwanza Basata. Nikaheshimu kwa sababu wale ndo walezi wetu wa sanaa. Nikaenda kule. Nimeenda kule Basata, wakanieleza hivi, na kipindi hicho sasa maskari Central wanapiga simu. Nikamwambia mimi niko Basata.
Wakati huo uko Basata eh.
Yeah. Nimetoka pale nikapita, baada ya Basata kusema wimbo ushushwe, akashusha wimbo. Nikapita Central kwenda kusikiliza wito. Nilipofika nikaambiwa vua mkanda, vua viatu, ingia. Kwa changamoto kubwa ilianzia hapo.
Okay.
Waliona kama nimewadharau, yani kuchelewa kufika, na kati kawaida protocol atakuwa uanze ngazi kwa ngazi.
Okay.
Yeah.
So baada ya hapo nini ambacho kiliendelea sasa? Nani ambaye alikuja kukutoa? Walikuambiaje? Au kesi, yani kesi ilishaisha vipi?
Waliniweka siku ile jioni, nimekaa kama saa 20 hivi, 20 22. Waliponitoa, baadaye jioni wakaniruhusu, wakaniomba barua ya mdhamini na nini, nikatoka. Kesi ikaendelea kama miezi mitatu, kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuripoti tu. Na hapo kuna watu waliongezeka kwenye kesi.
Central.
Nilimfuta Kontaa na Su kwa sababu ndo walikuwa nimeshirikisha nao, na nikasema hizi idea zote nimezitoa mimi. Lengo ni kuhakikisha kesi tu hiyo upande wangu, sio nikawapotezea muda wa watu wengine.
Watu wengine.
Tukagopana kushirikishana wakati mwingine.
Kwenye
Baada ya hapo nikawa nimempigia Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma nikamuelezea issue nzima, kwa ikabidi apambanie hiyo issue mpaka ikaja ikaisha. Yeah.
Okay.
Lakini ilitula kama miezi mitatu kwa mimi Ndalo na Tex Dula.
Eh bwana.
Yeah.
Ah, na wao pia waliwekwa ndani?
Yeah, kwa sababu wao hawakuwekwa ndani, walikuwa wanaripoti tu.
Ah, walikuwa na ripoti Central.
Yeah, kwa sababu walikuwepo kwenye video pia, walicheza kama characters.
Okay.
Da.
Nice. Turudi hapa hapa bwana, umepiga chorus moja bovu sana Dawe Star. Yani kuna kitu tumekisikia humo ndani.
Imeondoka, kimeondoka kora.
Umebasti baba.
Asante sana.
Mimi nataka nijue mapokezi baada ya Goma kutoka, umepokea mapokezi.
Asante
Mapokezi yalikuwaje baada ya wewe kushirikishwa na Bando na chorus yako kubasti sana pia humo ndani?
sana. Cha kwanza kabisa nipende kushukuru Mungu kwa haya mapokezi ambayo yamekuwa ni makubwa sana na imekuwa ni surprise kwangu kwa sababu always nimekuwa nikideliver vitu ambavyo ni vizuri lakini vimekuwa vipati
Airtime.
Airtime.
airtime na upokeaji mzuri. Yani ile responding ya watu inakuwa ni ndogo, si unajua tena.
Ndogo.
So nimeona picha ya tofauti kutokana na mziki wangu ulivyokuwa na mpaka sasa hivi ambapo tayari ushaanza kuonesha kitu, kuna kitu kinaonekana. Hii project imenionyesha yani vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivioni, kuanzia numbers ambazo zimepanda, umeona. Nilikuwa napanda taratibu labda kwenye account yangu, lakini kipindi hiki account yangu imepanda numbers. Wale watu wanaofuatilia zile account engaged zile, unakuta account imepanda na nini.
Engagement.
Shout out nyingi sana, unakuta watu wanakutumia ma DM mengi. So kumekuwa na namna tofauti. Kumekuwa na utofauti, inaonekana kukua.
Okay.
Imekupa nguvu sana hii track.
Inanipa nguvu ya kuendelea kufanya zaidi kwa sababu pia ni kitu ambacho nilikuwa sijategemea, kwa sababu si unajua nishafanya vitu tofauti tofauti. Alafu unakuta labda havifanyi vile unavyokuwa unatarajia. So zile expectation nishazifutaga, yani mimi nimekuwa sina expectation sasa hivi. Nafanya tu ili mradi kwamba hiki ni kitu kizuri, nafanya watu wakipokea, inshallah.
Nakubali.
Nakubali.
Bando ni mtu aina gani wakati unafanya naye project? Yaani mtu akikuuliza bana, Bando ni msanii wa aina gani kwenye kazi? Speaking of kazi.
Cha kwanza kabisa mimi sio project yangu ya kufanya, sio project yangu ya kwanza kufanya na Bando.
Ya kwanza na Bando.
Mimi na Bando tulishafanya ile mento, ile chorus ambayo kafanya Dayo.
Mental yeah. Dayo wewe.
Nilifanya mimi, mimi ndo niloitunga, ndo niloitengeneza kipindi ambapo tupo Next Level. Baadaye tukawa tumefanya projects nyingine ambazo zipo hazijatoka mpaka leo. Zipo project kama tatu kama sikosei. Kwa hiyo tulivyokuja kufanya hii, tulikuwa tunafanya as ile kama tuna ma project mengine, si unajua yeye, yani kwamba tunafanya basi tu tunaongeza ni vibe, kwa sababu yeye alinikuta nipo na mwanangu mmoja anaitwa Novo, tulikuwa studio tunarekodi wimbo wetu mmoja unaitwa Maliza, nimeshirikishwa.
Mengine Ilikuwa kama vibe tu fulani.
Baada ya kunikuta na rekodi tulikuwa tuna vibe sana. Kwa hiyo ile session ikawa kama haijaenda vizuri, umeona. Tukawa tumetulia nje kidogo. Yeye akapata vibe, yeye na ma feeling producer. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza mziki pale. Mimi nakuja kuingia studio nakuta karekodi verse moja.
Okay.
Umeona baba.
Nilivyoingia booth nakuta karekodi verse moja, nikasikiliza nikasema ina kitu noma.
Mm. Mm.
Alafu nikatoka nje, si unajua tena vibe ya muziki ishakata.
Mm. Mm.
Nikatoka nje nikawa nimetulia. Sasa bado inabidi aingie verse ya pili. Kuingia verse ya pili ikawa inashindikana kwa sababu alikuwa pati ile vibe pale, si unajua kunakuwa na gap.
Mm. Mm. Yeah, mm.
Akaja akanambia, mda wewe njoo kama unaweza ukapata kitu hapa.
Mm.
Tuweke kitu hapo, tuweke hata melody.
Mm.
Niweke hata melody ili mradi niweze kufanya kitu.
Nipate kitu.
Kwa mimi nilipoingia pale nikawa nimeua chorus moja kwa moja.
Okay.
Yaani haikuchukua hata dakika nyingi, yani hata dakika 10 sijui kama zilifika.
Noma sana.
Zilifika kweli? Dakika 10 hata zikufika.
Nakubali. Mm.
So nikawa nimeua pale ile chorus, akawa amefanya verse yake ya pili hivyo. Tumekaa wakazidi kusikiliza projekti zao zilizokuwepo ndani. Wakati wanazidi kusikiliza wakaona huu ndo wakati mzuri wa Sagodi kutoka ndo.
Mm.
Nice. Goma limeenda mjini mzee wangu.
Shukrani sana.
Mapokezi ni makubwa.
Sure.
Sana.
Watu wamesupport sana eh?
Na kitu ambacho huwezi kuamini, huu wimbo kwa nini umechelewa kutoka?
Mm.
Tumerekodi mwaka jana by the way. Ilikuwa kama mwezi wa
Mwaka jana kumbe.
Mm.
11 hivi. Plani zangu nilikuwa natamani sana nimpe Profesa, Mheshimiwa Profesa J. Yani ndio wimbo ambao nilikuwa natamani kama Mungu angemjalia afya, nilikuwa natamani nimpatie wimbo uwe kama comeback yake.
Mm. Mm. Okay.
Kitu ambacho huwezi amini.
Mm.
Lakini nimepambana kwa nafasi zote ambazo nilikuwa naweza kupambana ili kuweza kumfikishia, lakini ilishindikana.
Acha bwana.
Ya, huwezi amini. Kwa hiyo kuna time naonaga kama nimejidhulumu, lakini si mbaya kwa sababu wimbo umeenda kufanya vizuri na umeenda mjini.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ulikuwa ni ngoma ambayo wewe ulikuwa unataka umpe profesa aishi nayo.
Yeah, yani kwa asilimia kubwa nilikuwa natamani sana nimwachie brother
Hapo hapo why Professor? Kwa sababu kuna wasanii wengi sana wa hip hop ambao wanafanya vizuri, kama ni legends wapo pia kina legend, ma legends wengi.
Yeah.
Why Professor J?
For sure ni mtu ambaye sijai kumeet naye kwenye life, sijai kumeet naye.
Mm. Mm.
Lakini mtu ambaye mimi nampenda toka moyoni, yani ni bro ambaye namsikiliza toka moyoni.
Mm. Mm.
Si kwa mziki tu, hata lifestyle. Yani kitu ambacho kwa kinanivutia kwa muda mrefu. Na hata nilipokuwa naandika, ya kuna picha yake ilikuwa inanijia katika ubongo wangu.
Mm. Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ukataka umtunuku profesa.
Yeah.
Mimi najua profesa ni mtu ambaye anatufuatiliaga sana.
Mm.
Na hii ataiona hii.
Ataiona. Sasa sema sasa itabidi labda aandike nyingine tena kwa sababu sisi ndio ishatoka.
Au sio bwana? Sasa kwa nini yani ndo tujue.
Time ya kuandika mimi ninayo sana, na
Mm.
Yaani wewe alafu mimi ninashindwa kwa yani kwa nini usimpate profesa, mbona ni rahisi?
uzuri nimezaliwa kufanya vitu. Uweze mimi nimefight sana. Nahisi kwa katika kipindi ya
Hata ma DM umemwendea?
Mm.
nahisi ni kwa sababu ya kipindi ambacho alikuwa katika ugonjwa na nini hivyo.
Alikuwa anaumwa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo unamwambiaje sasa profesa? Anakusikiliza pengine.
Na kama ananisikia kwa muda huu, nafikiri uandishi wangu mimi kidogo kwa matured.
Mm.
Kwa hiyo kwa time yoyote ambayo atahisi labda ni rahisi mimi kumpata, nikimpata naweza nikamgifti wimbo wa aina yoyote ile.
Mm. Okay.
Yeah.
Nakubali.
Nakubali.
Mimi nataka turudi pale kwa Rayvanny Next Level kuwa mlisaini, mkusaini mmesema.
Hatakusaini.
Mkusaini. Ilikuwaje kuwaje? Yaani ilikuwaje kuwaje kwamba bwana Bando tunataka tufanye kazi Next Level pamoja na
The way.
Daway Star. Nataka tufanye kazi Next Level kila mmoja kwa wakati wake.
Ujue
Ilikuwa kwa vipi na nini ambacho kilitokea?
speak to Rayvanny, mimi nimejuana naye toka 2019 ndo nafika Dar nafanya ngoma yangu ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Kuna siku alinikuta kuna msanii mmoja mkubwa kidogo, nilikuwa namwandikia kwa Stukiz pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa alivyonisikia akanipenda nini, tukakaa tukadiscuss, akaniambia mimi nataka nifungue label na nini hivyo.
Mm.
Kipindi hicho alikuwa na Surprise Music Sinza pale.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tuna meet mara nyingi, ananipa mipango na nini hivyo.
Mm.
Baadaye nikaja nikaona kama mipango nikipiga simu haziokotwi na nini na nini, nika zima nikaendelea kutoa project zangu mpaka siku ambayo alini DM Platnumz Simba.
Mm. Ukatulia. Mm. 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 Mm.
Simba alivyoni DM akanieleza, mimi bana ni shabiki sana wa muziki wako, napenda unachokifanya, una spirits una nini hivyo. Baada ya hapo nikaona kama imeshakuwa headline kila sehemu na nini hivyo.
Mm.
Bro akanitafuta tena, bana natafuta namba yako sana DM.
Rayvanny. Mm.
Nikamtumia namba, akanipigia simu, njoo ofisini na nini hivyo. Sasa huwezi amini, mipango yote mimi nilikuwa nampa Simba.
Mm.
Kila chokuwa labda kimetokea labda kwa Vanny Boy, labda bana bro sasa hivi Van kanicheki kuna hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Ah basi poa, wewe kafanye nini, mtakapofikia utaniambia na nini hivyo.
Mm. Mm.
Yaani kila kitu nilikuwa namwambia.
Mm.
Kwa hiyo zimeanza process, kanionyesha studio na nini, akambana utakuja hapa.
Mm.
Na by the way mimi ndo nimemjua siku na rekodi hiyo Mento kama project yangu ya 3 ya 4.
Ah, okay. Mm.
Lakini nilikuwa namjua Maka tu pale.
Mm.
Nilipofika nikaambiwa kuna msanii mpya nini na nini, nikaambiwa huyu hapa Maka, nikajuana naye na nini Mac Voice.
Mm. Okay. Before hajatoka Maka.
Before hajatoka.
Mm.
Kwa sababu mimi nipo pale hata Next Level haijazinduliwa bado.
Okay. Yeah.
Kwa mpaka tumeenda ikazinduliwa hivyo hivyo, lakini kuna problem ndogo ndogo zikawa zinashindikana.
Mm. Mm.
Mfano mimi mfano nilikuwa tayari nishafika sehemu ambayo Naweza kupiga shows.
Mm.
Nakumbuka tulikuwa nakutana kwenye Wasafi Tour sana, si umeelewa? Nilikuwa naweza kupata hela zangu ndogo ndogo hata kwa chaka chaka. Platform zangu zilikuwa zinanilipa. Lakini endapo nikawa nimestopisha, bro alivyoniambia nistopishe nisitoe project na kunipa kwa muda gani, si umeelewa? Sasa hapo ikawa changamoto kulipa kodi, madha nyumbani, maisha mengine, kuvaa, kula, kufanyaje.
Vitu vingi.
Sasa nakuja kuwa process ya kutoka home kwenda tena studio na nini, yani usafiri na kadhalika. Ikawa kipengele, life likawa zidi kuwa gumu. Nimekaa pale kama mwaka na sehemu, nimevumilia vya kutosha.
Bila kuachia project yote.
Ya, na bila kulipwa chochote, yani kwamba bana dogo utakuwa labda hela hata kujikimu na hii nini.
Chochote.
Ndio kitu kidogo tu ambacho tumeshindana mimi na bro kilikuwa iko, kwa sababu nishakaa naye vikao vingi sana, nikamueleza bro bana mimi nafeli hapa na hapa, tunafanyaje? Mimi nipo kuvumilia hata kama ni miaka 10 mimi nitavumilia kwa sababu target yangu mimi ni kubwa. Si umeelewa, na focus. Tunafanyaje? Ikawa vitu vinaenda huku huku chenga, sometimes wampigia simu okoti, sometimes wamtumia message na kublue tick na nini. Nimevumilia kama miezi mitano mbele tena nikaona process inakuwa hiyo. Baadaye mimi nikaomba kikao nayo. Ikawa kipengele. Nikawa nimeshare idea na manager pale, nikamueleza bana bro, Shed unakuaje?
Shedrack.
Fresh. 1 2 3 4 5, nataka niongee na bro kwamba inawezekana kwa kipindi hiki maisha bado hayako sawa. Mimi nikute najitafuta kupitia nyimbo zangu, nitoe ambazo sijarekodi ndani ya lebo. Ikifika time ambayo nataka nitoke kwenye lebo, mtanishtua, nije niendelee kufanyaje? Yaani wapunguze tu mzigo ule wa kodi na nini, yani vitu vyangu viwe niwe coverage yangu iko sawa.
Vyo vinaenda.
Ili baadaye ikifika point ya kutoana, mimi nitakuja tutaweka process chini, tutatoa nyimbo. Si umeelewa? Tutafanya kazi. Shedo alipopata ile nafikiri akaenda kukaa na mwana akaongea. Kwa hiyo nikawa natafuta time ya kumwambia bro, bro akawa na next. Tutaongea, mwisho siku namuomba tuongee, ananiambia kaongee na Shedu tu. Sasa tunaenda kuongea naye Shedu, nishampa muhtasari mzima. Kwa nikamwambia tu Shedu bana, mimi mawazo yangu ni kama nilivyokuwa nimekwambia. Sasa sijui bro anachukuliaje. Mwanangu nimeshamwambia sio aje nini, lakini kama mind nani, akamwambia basi poa, haina noma kama mind kwa ubaya ni yeye, lakini mimi sijachukulia kwa ubaya. Nikamtext, nikamtumia na message bana 1 2 3 4 5 6 7 bro. Mimi naanza kutoa project ya kunijibu, akani blue tick, matokeo yake akanipiga block, nikaona fresh. Sure.
Na block tena?
Yeah.
Hiyo Instagram, WhatsApp.
WhatsApp. Yeah.
Du.
Kwa hiyo na kani unfollow pia Insta. Kwa hiyo kilichoendelea mimi nikaendelea tu kutoa project.
Kwa ni vita.
Yeah. Alafu sasa kibaya zaidi kuliko vyote ni kwamba siku natoa project akampost Dawei, yani kama anamtafuta. Si umeelewa? Yani nionekane mimi kama sio mvumilivu kwenye lebo.
Kabisa.
Si umeelewa? Nikaona kama ni, lakini mimi nikaona nishapitia vitu vingi vigumu kuliko hivi. Kwa hiyo nikaona fresh. Nikapita nikafanya mitikasi yangu na nini hivyo. Mwisho wa siku paka Dawei sijui sasa story yake ilishia wapi pale. Umeona? Lakini mimi nilivyo quit, nimequit 2022, nikaendelea mitikasi yangu hivyo mpaka leo.
Okay.
Mambo yakaenda.
Yeah.
Ili mimi natamani kufahamu ili kurudisha nyuma kiasi gani kwenye mziki wako?
Kwa kiasi kikubwa sana. Unajua mimi watu walianza kuniona kama msanii mpya. Hususan nilikuwa natoa nyimbo zinaondoka, sio ma trending manini, ilikuwa vitu vyangu vya kawaida sana. Na nilikuwa naangaliwa kama rapper live. Unajua paka Simba anashabikia mziki wako ni kwa sababu ameona udogo sio boko, anafanya vitu noma. Sababu yeye mwenyewe ni mnoma, kwa hiyo anajua kabisa kitu noma ni hiki. Sio umeelewa? Nakumbuka wakati naanza kutoa project zilikuwa zipige hata numbers, unajua. Zilikuwa naishia labda 50,000 mwaka mzima. Nini? Yaani nilirudisha nyuma kwa asilimia kubwa kwa sababu hata wasanii wengi, mashabiki wengi walikuwa wanahisi mimi nimeacha mziki.
Umeacha mziki, okay?
Na always nilikuwa na post photoshoot wanaona kama mwana amekuwa modo nini. Sio umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kipengele kigumu kwa mwaka na sehemu, afu msanii mchanga ndo anachipukia. Ilikuwa kipengele kigumu sana. Lakini niliwaza hata hii issue kuiongea sio kwa lei na nini, ni kitu ambacho nilikuwa sipendi kukiongelea kwa sababu ni kitu ambacho binafsi huwa kinaniumiza. Na cha pili, niliamini katika kipindi hicho ningeweza kuiongelea hii issue ingeonekana ni kiki. Kwa sababu nilikuwa bado ndo narudi yani kwenye game, ingeonekana tu nimepotea, nataka nirudi na Lei. Lakini still sasa hivi I'm alive, si umeelewa? Mawasa Festival yakiitwa tunaitwa, si umeelewa?
Yeah man.
Anajua da dogo anauaga, anafanya vitu noma na nini hivyo,
Sahihi.
Okay.
si umeelewa? Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana tunasema na bless God.
Na mpaka leo bado tumekula tofali, maana yake hakuna mazungumzo yoyote yale.
Huwezi amini.
Da.
Si umeelewa?
Noma.
Unyama? Unyama unyama tofali fresh tu baridi.
Unyama.
Ila I appreciate everything kutoka kwake.
Maisha si yanaenda lakini.
For sure. Yani kila kitu kinakuwaga kama daraja kwenye maisha.
Yeah.
Kwa hiyo ukichukia kupitishwa kwenye madaraja, aliyepitishwa kwenye mito asemaje?
Yeah, sahihi.
Sio umeelewa? Kwa hiyo sometimes tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Inawezekana pia kuna mazuri ambayo nimejifunzia pale. Mfano kutengeneza mziki mzuri. Yaani nimejifunzia pale. Yaani kuna vitu ambavyo nimejifunzia, siwezi kusema kwa ubaya tu. Ilikuwa ni sehemu ya kujifunza na mimi.
Okay.
Yeah.
Maisha yanaendelea.
Na kwa upande wa
Kwa Dawei unataka kujua
Kujua naye ilikuwaje kwa sababu lazima tuelewe yani ilikuwaje yani
naye akavuka.
Naye vipi tofali limehusika ama?
Mimi sijai kublokiwa.
Okay.
Sijai kuna bro hajai kuniblock.
Ilikuwaje?
Wakati mimi naondoka Next Level, mimi sikujiondoa mwenyewe. Kuna kipindi ambacho mimi nilikuwa napitia hali ngumu sana ya kimawazo na nini. Nikawa na msongo wa mawazo sana kwa sababu watu ambao nilikuwepo nao, tunapambana wote. Ile generation ile ilikuwa inavuka na naona kuna hatua wanapiga. Unaambiwa ni mbaya kuangalia mafanikio ya mtu eti na yeye eti ndio utake kufanikiwa hapo. Lakini unaangalia kupitia wenzio pia hatua zako wewe vipi. So nikawa napitia msongo fulani hivi. Lakini kwa bahati nzuri kipindi hicho hicho nikawa nimeingizwa katika mfumo wa kupewa tuseme mkataba na lebo. Kipindi ambacho nimepewa mfumo, nimepewa mkataba huo, nikawa nimepitia pitia nikaona kuna vipengele ambavyo yani kwangu mimi sitoviweza. Na kuna namna nikawa nahitaji kama marekebisho. Kipindi hicho pia na wao vitu ambavyo nilivyokuwa nimewaambia kama walikuwa hawawezi.
hawakuviweza,
Umeona? Sasa ile nadhani ilipelekea kama kuonekana sijui mimi jeuri, yani kama mjuaji fulani. Si unajua tena mtu ambaye inabidi akuvushe sehemu fulani ukianza kumletea vikwazo, ukawa unaonyesha kama vile kazi yenu haiwezi kwenda tena kwa sababu kuna vitu yeye hawezi kutimiza au wewe huwezi kufanya. Basi nakuwa inaonyesha kama vile wewe kuna ujeuri fulani hivi unao. Sasa kipindi hicho hicho tukawa tumekubaliana kwamba kuna vipengele vitabadilika, alafu kuna vipengele vitabaki vile vile vile. So nimetulia yani, lakini nilikuwa napitia kipindi kigumu sana. Umeona, ikabidi nijipe kama likizo hivi ya wiki hivi, nitulie zangu nyumbani. Maana yake muda mwingi sana nilikuwa nautumia nipo Next Level. Nikakaa kama wiki nzima sijatokea Next Level. Ushaelewa? Sasa kipindi ambacho sijatokea ndo nilikuwa nasubiria ule mchongo wa contract, vitu vibadilishwe. Kwa hiyo nikawa naulizia. Kumbe kitendo cha kuwa naulizia ni kama nilikuwa kama nakwaza sijui. Asa ikaja ikaenda, nadhani ikaenda kama baada ya wiki hivi. Nikawa nimetulia tu nyumbani. Nikaposti, nikaandika kama tarehe. Umeona kuna tarehe niliandika. Ile tarehe ilikuwa inahusiana mimi kuna mchumba fulani hivi nilikuwa na mahusiano naye. Si unajua tena masuala ya watoto. Sasa yule mtoto alikuwa analalamika sana. Analalamikia, anasema bwana wewe hujali na nini, ilikuwa siku kama birthday yake. Sasa hivi ni ex wangu. Sasa kwa mimi nikaposti ile birthday date. Yani ile ili nionyeshe kwamba na care.
Na care,
Si unajua nikaiposti pale. Kuiweka status bana, sijui waliona watu ofisini. Kwa wao waliunganisha doti. Wakawaza ni kwamba dogo anapiga simu kila siku. Anaulizia kama contract ishafanya nini, kuna marekebisho asharekebishwa. Na nikaa kama naambia tulia nini, si unajua zile. Alafu wakaunganisha kwamba kuna vitu ambavyo tayari nilishakataa. Ushaelewa? Na ambavyo wao hawawezi kufanya nini?
Kuvirekebisha.
Kuvirekebisha.
Alafu pia nimeposti
hiyo tarehe.
Kwa moja kwa moja ina maana mkurugenzi alielewa kwamba Dawei anataka ajitoe. Kwa jioni usiku nadhani nilikuwa nimelala usiku, ni usiku ilikuwa mida kama saa 7 hivi. Akanipigia Mac Voice. Mac Voice akanipigia akanambia, Boy boy vipi? Nikamwambia poa. Dawei wewe umegombana nini na bosi? Nikamwambia bosi, kitu gani? Akanambia bosi kasema usikanyage tena hapa, hataki kukuona. Kulikuwa hapo na msanii mwingine pia anaitwa Monistar.
Okay.
Akasema na huyo Monistar naye sitaki kumuona, sitaki msanii sasa hivi. Umeshaelewa? Simtaki mtu yoyote. Simtaki mtu yoyote, kwanza dogo mwenyewe mjuaji, anataka kujitoa. Kwa hiyo ndo akawa ameniambia hivyo, mimi nikachukulia tu kama utani utani. Nikamwambia basi kesho mwanangu, kwa sababu nilikuwa na usingizi. Nikamwambia kesho basi tutaongea vizuri. Nimeamka asubuhi sasa nakuta message call za Monistar kanipigia. Ikabidi nimpigie, nikamwambia
Monistar sasa hivi kama yuko kwa Wanted, eh? Namuona sana kama okay,
anakuwa na Wanted sana, anarekodi sana kwa Wanted. Akanipigia simu.
Akaambia Dawei vipi? Nikamwambia poa.
Mm.
Akaambia vipi Chuse kakupigia? Kuna dogo mmoja anaitwa Chuse, mshikaji anaitwa Chuse pale Next Level.
Mm.
Nikamwambia hapana.
Mm.
Sasa Chuse kanipigia kaniambia bosi hataki kumuona mtu yeyote anakanyaga. Kasema hataki msanii sasa hivi.
Eh.
Hataki kabisa, hataki chochote.
Eh.
Nikamwambia da. Nikamwambia kweli kabisa.
Mm.
Nikamwambia Mac Voice alinipigia jana kaniambia hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nani Monista kaniuliza, kwani wewe umemkosea nini? Nikamwambia mimi hamna nilichokosea, au labda kipindi hiki ambacho naulizia ulizia hizi issue itakuwa labda kuna namna nimemkwaza.
Mm. Mm. Mm.
Monista akaniambia wewe eti umeposti tarehe ya kujitoa. Nikamwambia tarehe ya kujitoa Naingia status nikaangalia ile tarehe nikaona ya mtoto.
Eh.
Nikamwambia mbona sasa vihusiani? Ikabidi sasa nimcheki bosi.
Eh.
Nikamwambia bosi sorry bana na nini, nikamuelezea vitu vingi umeona.
Mm.
Nikamwambia hata hiyo tarehe ambayo wewe umemind mimi haihusiani kabisa na hivyo vitu. Akaa anani blue tick.
Mm.
Kumbuka akasema jana usiku kauli yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kesho yake mimi ndo nimemcheki. Kwa hiyo kauli bado ni mpya, ni mbichi kabisa.
Mm. Mpya kabisa, mbichi eh.
Kwa hiyo ina maana kwa mtu ambaye ana nia na kitu, ina maana ana uwezo wa kureact.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamcheki nikamwambia bosi, mimi sikuwa na issue yoyote na hiyo tarehe. Hiyo tarehe ambayo unasema haihusiani kabisa na hayo mambo.
Mm.
Ila sikutaka kumwambia.
Mm.
Si unajua bosi wako huwezi kumwambia masuala ya mahusiano sijui nini.
Mm. Eh, eh.
Kwa hiyo nikamwambia hiyo tarehe haihusiani na chochote kuhusu nini hivyo.
Mm.
Lakini kama nitakuwa nahitajika kwenye lebo, kwa sababu pia nishafikia hatua moyo wangu kama ulikuwa unachoka sasa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa kama nitakuwa nahitajika basi naomba niambiwe. Kama nitakuwa sihitajiki tena basi nimejifunza vitu vingi sana kupitia lebo na kuwa na ukaribu na wewe, kwa sababu sio kitu chepesi kuwa na ukaribu na mtu ambaye tayari ashatengeneza maisha yake, ashatengeneza fame nini, kapambania, na maana mpaka anafika pale ashapambania sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa nikamwambia nashukuru kwa hii nafasi ambayo umenipa. Kwa hiyo nitashukuru yani kwa chochote ambacho wewe utakuwa umeamua.
Umeamua.
Lakini niliona kani blue tick tu kuanzia pale kulikuwa hamna mawasiliano tena.
Okay.
Baada ya muda kukata nikaona hamna chochote kinachotokea.
Mm.
Nikasema huenda alikuwa anamaanisha pia kwamba hayupo tayari kwa ajili ya wasanii sasa hivi. Huenda kuna namna yupo disappointed na masuala ya kusimamia wasanii au nini.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo mimi ni ikatokea hivyo, mimi ikabidi nianze kutoa nyimbo zangu.
Ndio ikatokea. Mm.
Inabidi safari sasa iendelee.
Okay. Iendelee.
Kwa ikabidi niendelee kutoa tu nyimbo zangu.
Kipengele cha kwenye mkataba, samahani sana, nitakuruhusu. Kipengele cha kwenye mkataba ilikuwa ni fedha, mapato.
Siwezi kuzungumzia masuala nini ya mikataba ya watu.
Okay.
Ni mikataba ya watu.
Kwa hiyo baada ya hapo ni kuanza kutoa maproject yako na kuendelea na mishe zako.
Ne.
Ndo hajawahi tena kutokea hiyo mpaka leo.
Haijawahi. Haijawahi.
Pazito, pazito.
Haijawahi. Na mimi mpaka naingia Next Level, alionisaidia kuingia Next Level ni Mbosso.
Mm. Mm.
Mbosso mimi nimepitia mkubwa na naye.
Ah, okay.
Nimelelewa pale, kipaji changu mimi ndo kimekulia pale.
Mm. Mm.
Kwa kina Mbosso, kina Aslay, nani wote wale ni mabro ambao mimi wamenifundisha.
Mm. Mmekuwa pamoja.
Na kuimba hivi, kuanza kuimba yani kuachana na kuchana sasa.
Mm. Mm.
Mimi alo ni tune ni Chege, yani Chege ndo alonifanya mimi niamini.
Mm. Ah, okay.
So ni mtu ambaye nilikuwepo yani kama dogo fulani hivi ambaye na uwezo wa kumfuata bro huyu nikamwomba ushauri, huyu akanishauri hivi, huyu akanishauri hivi.
Mm. Mm.
So kipindi ambacho mimi natoa ngoma zangu before sijaingia Next Level, nilikuwa namcheki sana Mbosso kwa ajili ya anishauri vitu, namtumia nyimbo, sikiliza hiyo nitoe ipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi fulani ambacho mimi nilikuwa sina mtu yoyote wa kunishika mkono.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nimcheki Mbosso, nikamwambia da bro, hivi wewe ushajuana na watu wengi, unajua kuna watu wanahitaji wasanii na nini, unaweza ukanitafutia sehemu?
Mm.
Akaniambia Ray anataka kufungua lebo, lakini anafungua mwakani nadhani.
Mm. Mm.
Ilikuwa 2020 mwishoni.
Mm.
Nikamwambia nadhani anafungua mwakani. Kwa hiyo kama tukiongea naye nadhani itakuwa ni kitu kizuri pia, utapata nafasi kwa sababu una kipaji.
Mm.
Kwa hiyo nika nimesikilizia, nasumbua sana. Mimi kwenye kusumbua mimi nasumbua sana, muulize bro Sanya.
Mm. Eh.
Nasumbuaga sana.
Eh.
Nikipata namba yako tu utajuta yani.
Eh. Ni kupambania eh.
Namba yako niwe nayo banka, lazima nikusumbue sana kwa sababu na ndoto na malengo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa namsumbua sana Mbosso hadi akaiona nia yangu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ikabidi amcheki Ray, kumcheki Ray, Ray mwenyewe pia haikuwa rahisi.
Mm.
Umeona, akanipa namba ya Ray, akaniambia nishamuelezea.
Mm.
Kwa hiyo nikawa namsumbua Ray, nikawa namsumbua mpaka Kuja kufikia hatua ile 2021 lebo imefunguliwa, ndo akaniambia sasa wewe dogo njoo. Ndo nikaa nimetimba pale. Kwa hiyo nimekaa kama miaka miwili na kitu hivi.
Noma sana.
Okay.
Ila maisha ni popote, au sio eh?
Yeah, sure.
Maisha ni popote. Sagodi lipo mjini. Tulioyaimba mle ndani mzee wangu ni maisha yetu au ni maisha pia na hawana?
Ni maisha ya watu, kwa sababu mimi always nimetokea mtaani, hata nyimbo zangu huwa na dedicate street. Hata nikiimba mapenzi lazima iwe na content ambayo inaishi mtaani. Umeona? Kwa kila tulichokiimba ni vitu ambavyo watu wanavipitia mtaani. Always siwezi kuimba maisha yangu tu. Umeelewa? Nitakuwa najiimbia mimi, najidedicate kama birthday.
Au sio?
Yeah.
Wakati unalitoa Sagodi yani ushaliachia yani. Nataka nijue tu comment ya kwanza ya msanii mkubwa ambaye alikucheki kwa kukupigia hata simu au kutumia message. Akwambia mdogo wangu mbona ile la kuondoka kabisa.
Wa kwanza alikuwa Dulla Makabila, lakini Dula aga simuamini. Yaani Dula ni mtu. Dula ni mwanangu ambaye tukikutana anakuwa na mipango mingi sana kuliko vitendo. Kwa hiyo sikumwamini hata kidogo. Wa pili alikuwa Madii. Bro Madii, Madii ni mmoja wa watu ambao mimi na respect sana kwa sababu ni mtu ambaye anani-inspire kila kitu. Yaani kuanzia game, uandishi mpaka lifestyle. Yaani ni mmoja ya mtu ambaye anani-inspire sana.
Sahihi.
Madii afu ubaya zaidi ni kwamba hatuna mazoea. Yaani kwa alivyonicheka akaniambia huu ni mziki noma. Watatu alikuwa ni Mwana FA. Nakumbuka Madii pia aliposti ile wimbo akaandika akaelezea vitu vingi sana kwamba Bando ni msanii ambaye ana utofauti sana na marapa wa generation yake.
Yeah, akaandika maneno yake, yes.
Yaani dogo mwenye nidhamu na nini. Yaani aliandika vitu vingi sana. Wa pili alikuwa Mwana FA, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa sanaa na michezo. Alinicheki na akaniambia huu ni mziki pia. Si umeelewa? Nipata recognition ya Nenga pia alinipigia, akaniambia bana, moja ya wimbo wako bora kabisa, yani huu katika nyimbo zote hata zilizofanya mimi na wewe, ya huu ni wimbo bora sana na utakufikisha sehemu. So nayaona matunda na naona maneno yao, yani nayaona kama yana workout. Wa nne alikuwa Roma, Roma Mkatoliki.
Aroma alileta message.
Yeah. Sema Roma sasa ni mtu wangu wa karibu, kwa hiyo tunazungumzaga vitu vingi sana. Kwa hiyo alipokuja kuniambia nikajua tu labda ameniambia kiuana ile kwa love, lakini anasikia uzuri sana la muziki, na muamini kwenye kusikia muziki.
Sahihi. Tumeondoka, tumebasti. Watu wakawa wanasema, nilikuwa na mwanangu mmoja, anambia, mbona amewahi sana kutoa video? Kwa nini asingeacha audio kwanza itambae kwanza afu baadaye ndo tuje na video? Kwa nini video imetoka mapema mno?
By the way iko hivi, mimi ni nyimbo zilizotoka before ya Sagodi, video yangu ya mwisho ilikuwa ni hiyo Sege Dance ambayo ilifungiwa. Si umeelewa? Kwa hiyo na muda mrefu mimi sijachezwa kwenye TV, sijakutana na watu machoni yani. Kwa hiyo niliona kuna hamu ya mashabiki zangu kunisikia katika yani kuniona kwenye video. Yani niliona hivyo, na kama unavyoona video tumeliwekea uwekezaji fulani wa ubunifu. Inawezekana hukutumika mchele mwingi, yani japo watu wanaona kama mchele mwingi, lakini tumetumia maarifa makubwa. Kwa sababu ukiangalia story ya yule jamaa ambaye anakimbizwa na dhahabu na nini, yani movie tosha, ukiangalia unaona kabisa hii ni movie. Kwa hiyo hata hivyo imekuja kutuletea mapokeo makubwa kuliko. Yeah. Umeona sasa hivi liko trending pale tunapigana na big fish.
Tunaondoka.
Umeelewa? Sure. Liko trending. So linasumbua kinoma. Yani yeah, kwa hiyo nafikiri sababu kubwa ya kutoa video ilikuwa hiyo.
Bi mkubwa alilisikia, alikucheki? Au ulimtumia before kaambia bi mkubwa bwana nataka niachie hili hapa. Bless zako basi.
Sasa mimi bi mkubwa huwa simshirikishi sana kwenye nyimbo zangu. Yaani napendaga akutane na wimbo afu anitafute yeye nione reaction yake ikoje kwenye wimbo wangu. Yeah, kwa sababu nikitoa wimbo mbaya anipigiagi simu kabisa, na anaweza akaja akakwambia umesikia wimbo, nikimuuliza wewe umesikia wimbo, ni wimbo fulani nimetoa, si ule umeimba na fulani, si ule umeimba na Nenga, ule wimbo bana kuna maneno umeimba mle sijapenda by the way. Kwa hiyo shoga yangu yani hapo hamna. Lakini kuna wimbo ona kama Sagodi, siku umetoka tu kama masaa 5 mbele kanipigia simu. Wewe huu wimbo bwana, wimbo noma sana. Yaani ni wimbo ambao na nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hizi ndio nyimbo. Sasa ni kipindi hichi cha mfungo. Sio leo. Sasa mna wimbo wangu ambao haupendi kama naomba tuongee. Alikuwa upendi sana kwa sababu aliona kuna interview moja nilifanya nikasema mimi by the way sina dini ila naamini katika Mungu. Akasema bwana tumekuwa hatujakulea hivyo sisi. Sisi hatujakulea hivyo. By the way mwaga simshirikishi mama kwenye kutoa wimbo.
Okay.
Lakini akishasikia wimbo kama ameupenda lazima anipigie simu.
Unyama sana. Maelekezo inabidi yazingatiwe. Mwanetu Bando tayari ameachia track yake mpya, yuko na Dawe Star. Track inaitwa Sagodi, umeelewa?
Kabisa.
Mimi nafikiri sasa hivi ni saa bado dakika 5 hapo. Hizi dakika 5 DJ Lisa International. Hem tuchapie logo mafu. Wanetu aliimbe hapa hapa hivyo. Tuchapie kama lilivyo.
Afu tuende nalo kwa ukubwa zaidi. Goma linapatikana kwenye digital platform zote.
Zote, yeah.
Kabisa.
Mtu wape maelekezo.
Andika ngoma inapatikana katika all digital platforms ikiwa pamoja na Boomplay, Mdundo, Audiomack, Deezer, Spotify, TikTok. Unaweza kwenda kufanya ma-challenge pale. Naona ma-challenge watu wanajirekodi sana. Ni wimbo ambao kiukweli naweza nikasema limeondoka.
Limeondoka sana mle. Sana sana limebasti.
Kweli, mpaka Motown anasema hivyo, mtu mwenye mitaa yake, unajua mwenye mitaa bana.
Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Kama wewe mwenye mitaa unasema hivyo, basi sio labda.
Goma limeenda. Goma limeenda.
Kwa video iko YouTube pale, unaweza kwenda kuitazama. Iko nafasi kama ya 12 hivi nahisi. Kwa hiyo unaweza kwenda kuitazama.
Litapanda leo, lazima lipande sana.
Yeah. For sure. Interview kubwa sana.
Nakubali.
Fresh weekend.
Kabisa.
Unyama kabisa.
Here we go. Fresh Weekend.